Tunaweza anza? Sawa sawa. Yes. Asante sana Diana Bahati na Kevin Bahati kwa kunipea hii fursa. Unajua nimekuwa nikitamani sana kufanya kazi na nyinyi. So asante sana kwa kunipea hii fursa, kwa kunipea hii kazi ya kuwa ya script writer. Unajua kama script writer lazima make sure kipindi inakuwa on top, kipindi ina perform. Sasa kuna vitu nime put in place, kuna vitu yafaa tukuwe tunafanya ndio kipindi iweze kuwa on top. Ehe. Now, kitu ya kwanza nataka Diana Bahati, nataka ubadilishe kitu kidogo. Nataka kila wakati labda Bahati amekupea gift, amekuzawadi ama amekufanyia kitu. Mostly huwa unalia. Hiyo kulia yako nataka uachane nayo. Nataka uachane nayo kabisa. Cause hata kuna watu wengine nimesikia wakisema, "Oh, analia lakini hakuna machozi. Oh, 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 oh." Unaona? Sasa nataka from today hapo pakulia tunataka tu replace. Weka nduru. Achilia nduru moja safi Yew! Ya juu kabisa, yani unaachilia nduru hadi watu wajue yes, ndio hii hapa, yani nduru. Alafu Diana, unajua kupiga somersault? Unajua? Ah, hiyo iko sawa. Sasa kama unajua kupiga somersault, unaachilia nduru, unapiga somersault, unapiga backflip hivyo, yani una make sure, yani uchangamke. Watu lazima wajue, lazima tu trend kila wakati. Ah, kitu ingine Bahati, nataka Diana pia, unajua alikuwa msanii na watu wanamjua kama Diana B. Sasa nataka hapo kwa muziki lazima arudi, lazima arudi kwa muziki. Na hii muziki tunaifanyaje ndio atrend vizuri? Lazima afanye kolabo moja na superstar, msanii mnoma hii Kenya mwenye anaweza fanya Diana B atrend ni Embarambamba. Embarambamba pekee ndio anaweza fanya Diana B atrend. Sasa nishaongea na Embarambamba, atakuja. Wakishafanya naye ngoma video, time ya kushoot video lazima Diana B akuwe very active. Unaona? Anarukia ng'ombe, anaruka kwa mti, anafanya piga kwanza hizo masomersault zako. Ai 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 ai. Nataka Andrew Kibe akuwe anaongelea tu Diana B, Diana B na Bahati, Bahati na Diana. Yaani hivyo tu. So hapo kwa Embarambamba iko sorted kabisa. Embarambamba anakuja, so hiyo kolabo itafanyika. Alafu Irene Nekesa mama yao Irene, wewe nataka si kuna CCTV kwa hii building? Yes, CCTV ziko. Unajua tukishoot na kamera watu watasema oh, ni scripted oh. Okay, si ni scripted bado, but nataka CCTV zifanye kazi. Irene ajifanye yeye ni mchawi, unaona? So CCTV ina capture everything yenye Irene anafanya, inafanya, alafu tukuje tumconfront, tukuje inaitwa confront, tumuulize, yes, hiyo tumuulize Irene. So from there lazima tutafute, lazima we have tujifanye tumemfukuza kazi arudi ushago, but si unajua obvious hakuna mahali ataenda. So lazima kipindi, yani tunataka hii kipindi kila mahali, watu wote hii Kenya wakuwa wanaongelea hii kipindi. Hiyo ya Irene siko sorted. Alafu sasa hapa kuna hii part ya Bahati. Bahati mi nataka afanye aje? Ajifanye ameenda hospitali, anafanyiwa nini? Vasectomy. Ehe, ile ya wanafunganga mishipa ama wanakata mishipa? Ah, Bahati najua hatutafunga ama tu, yani ni kujifanya tu, ni kujifanya tu unafungwa ama inakatwa. Alafu kidogo kidogo Diana ashike mimba, unaona? Akishashika mimba uanze tena shida hapo, mwambie unashikaje mimba na unajua vizuri imefanyiwa vasectomy, huyu mtoto ni wa nani?
Lazima tulete shida na shida ichemke vizuri. By the time shida na hiyo nini story ya vasectomy inakuja kutulia, tunaonyesha Diana amejifungua mtoto. Huyu mtoto nilikuwa nafikiria sijui tutafute mtoto mwenye anafanana na Mulamwah. Oh, Mulamwah hapana, achana na masikio yake tafadhali. Basi tuchukue huyu mwenye anaendesheanga gari huyu Vaite. Yes, mtoto to make sure anafaa na Vaite. Basi si kipindi iko sawa, sitoke imechemka. So I hope kila mtu amechukua notes, na hapo ndio tunaanzia sasa. Yes, hii kipindi lazima ianze kutrend. Haya, tuchangamke, tuchape kazi.